Kwa sasa hakuna mtu ambaye anaweza akaisimamisha vita hii ambayo inaendelea baina ya Mange Kimambi na Zuchu ambayo imeendelea kufanya mitandao ya kijamii iendelee kusimama na watu wengi waendelea kuona kwamba kweli mambo yamekuwa ni moto sana, haswa katika upande wa social media. Kipande cha Instagram leo bwana kimeweza kuwaka sana, na haswa katika kipande cha Instagram cha Mange Kimambi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao Instagram yao basi huwa inachanganya sana, haswa pindi ambapo anakuwa anaposti kitu. So kitu ambacho amekiposti siku ya leo kimeweza kuleta doubt sana kwa watu wengi sana, na kuweza kuona kwamba kweli kuna namna ambayo kumekuwa kuna misunderstanding kubwa sana kati yake yeye na Zuchu, na hii tu ni baada ya Mange Kimambi kuanza kuweka vitu vingi sana kuexpose kuhusiana na Zuchu na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, lakini pia na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Zuchu haswa katika nyuma ya pazia. Hivi ni vitu ambavyo viliweza kumnyanyua pia Zuchu na kuweza kumfanya aweze kupanic, na mwisho wa siku wameweza kuingia katika mgogoro ambao nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akausolve, labda tu wenyewe wakiamua kuweza kutulia na kuweza kuona kwamba kuna namna ya kuweza kusettle. Hii ni baada ya Mange Kimambi kuanza kuweka wazi mambo mengi sana yanayoendelea kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz, kwamba Zuchu always kwa Diamond Platnumz alichokifata basi kafata tu ni mali na pesa ambazo yuko nazo Diamond Platnumz, lakini sio kwamba anamkubali Diamond Platnumz 100%. Na amekuwa akitoa vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na baadhi ya reference pia ameweza kuzionyesha kwamba kwa nini ameweza kusema hivyo. Hii ni baada tu ya kuweza kuonekana Zuchu alikuwepo ana textiana na mtu mwingine, lakini pia na voice note pia ziweza kupatikana zikibainisha kwamba Zuchu kuna mwanaume mwingine akiwa anawasiliana naye, lakini conversation ambazo zinafanyika au mawasiliano ambayo yalikuwa yanafanyika always direct yalikuwa yanaonyesha kwamba hawa watu wako katika mahusiano ya kimapenzi. So hicho ni kitu ambacho kiliweza kumfanya pia Mange Kimambi kuanza kudoubt kuona kwamba iwaje Zuchu yupo katika relationship na Diamond Platnumz, na kwenye relationship ambayo yuko nayo na Diamond Platnumz, lakini still anaonekana yuko na mtu mwingine nje ambaye yuko naye na anamkubali sana. So hichi ni kitu ambacho kikamfanya pia Mange Kimambi kuanza kuweka doubt kuona kwamba Zuchu kitu ambacho ameweza kukifata kwa Diamond Platnumz basi ni zile pesa zake, lakini pia na fame ambayo alionayo ambayo itaweza kumsaidia yeye mwenyewe katika game yake ambayo anakuwa anaifanya katika music, lakini pia katika business zingine ambazo anazifanya. So vitu hivi bwana vimeweza kuexpress reality kabisa ya Zuchu, na watu wengi wameweza kuona kwamba kweli kuna uwazi kwamba unaonekana kwamba kweli Zuchu kitu ambacho amekifuata kwa Diamond Platnumz basi ni maokoto na sio mapenzi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Lakini kipindi cha nyuma pia hapa niliweza kukuelezea mambo mengi kuhusiana na mamake na Diamond Platnumz ambaye alishawahi pia kuweza kuexpress baadhi ya vitu kuhusiana na Zuchu kwamba kitu ambacho yeye hakitaki ni kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na Zuchu, ila kitu ambacho anakitaka kukiona ni kuona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz basi wanakuwepo katika mahusiano ya kibiashara na sio ya kimapenzi, yani katika music wahakikishe kwamba wanatengeneza chemistry nzuri, lakini pia mziki mzuri, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa anatengeneza maokoto ambayo yatakuwepo ni mengi zaidi katika kila upande. Na sababu hizo ambazo zilimfanya ni baada tu ya kuweza kumfumania Zuchu akiwa yuko na bodyguard wa Diamond Platnumz au sio bana, kitu ambacho kiliweza kumuumiza sana mama Zuchu na kuweza mama Diamond Platnumz, na mwisho siku kuweza kuona kwamba kweli Zuchu hayupo real sana. So Mange Kimambi kuweza kuunganisha hii scenario ya mamake na Diamond Platnumz na jambo lake yeye, ameweza kugundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Zuchu amekuwa akivifanya behind the scene ambavyo Diamond Platnumz havijui. Sasa katika ugomvi huu ambao umeweza kuibuka hivi karibuni baina ya Zuchu na Mange Kimambi umeendelea kubumbua siri mbalimbali na kuifanya pia nchi na industry kiujumla katika masuala ya entertainment kuweza kuwaka sana na kila mmoja kuweza kushangazwa kuona kwamba kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana kwa Zuchu 100%. Tumekuwa tukiona sherehe mfululu, tumeona mazawadi mbalimbali, lakini pia vitu vingi amekuwa akimsaidia, lakini pia ndiye chanzo cha Zuchu kuwepo pale Wasafi Record Label. So kwa nini anaendelea kufanya hivi vitu kama hivi kwa Zuchu? Zuchu anaendelea kufanya vitu hivi kwa Diamond Platnumz, anaendelea kumuumiza zaidi. Hivi ni vitu ambavyo Mange Kimambi akaona haviko sawa. So Hakuna mtu ambaye anakubali kuweza kusemwa. So hili jambo pia limeweza kumnyanyua Zuchu, na mwisho wa siku, siku ya leo Zuchu akaona haiwezekani kuweza kuacha hii kulifumbia jambo macho, hawezi kufumba macho wakati mambo yameendelea kumhusu yeye. Akaona ni bora aweze kuingia Instagram live kuweza kuweka wazi mambo mengi ambayo amekuwa akiendelea baina yake yeye na Mange Kimambi, kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu anahitaji trending, au sio bana, trending ambayo inaendelea kumfanya pia aweze kupata matangazo mengi, lakini pia deals nyingi, na ndio maana tunaona ana fly kwenda sehemu tofauti tofauti. Utamuona ameenda zake Marekani, ameenda Dubai na vitu kama hivyo. So ile trending ambayo anakuwa anaitafuta ameipatia kwa Zuchu, na Zuchu kweli content ambazo akiwa na posti za Zuchu basi zinakuwa zinaenda sana, na mwisho wa siku page yake inazidi kuonekana kwamba ni page ambayo iko active muda mwingi sana. So Zuchu ameona bora aelezee vitu vingi ambavyo amekuwa akikumbana navyo haswa kwa Mange Kimambi, kwamba Mange Kimambi amekuwa always akimface yeye katika namna tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba anaendelea kumtoa katika ile leli. Sometimes pia amekuwa akitumiwa na wapinzani wa Diamond Platnumz kwa sababu mziki wa Tanzania bwana umeweza kudivide, au sio bana? Tunavyojua kwamba Diamond Platnumz yuko na mashabiki wake, lakini pia Harmonize, Ali Kiba, Marioo, na ukija kwa wasanii wa kike pia Nandy, lakini pia na Zuchu. So sometimes Mange Kimambi amekuwa akipokea deals kutoka kwa African Princess ambaye ni Nandy ili kuweza tu kuanza kumkwamisha Zuchu asiweze kufanya vizuri katika game yake, kwamba akianza kumsema anamtoa katika ile concentration ya kuweza kufanya mziki mzuri, na mwisho wa siku basi Nandy anapo drop hapo nyimbo zinakuwa zinaondoka, ila za Zuchu zinakuwa ziondoke kwa sababu anakuwa hajaweka ile tension kubwa sana katika utoaji wa kazi zake, na mwisho siku bwana, game inaendelea kuwa ya moto sana, na kwa upande wake Zuchu inaendelea kushuka. So hichi ni kitu ambacho Zuchu aliweza kukisanukia mapema zaidi na kuona kwamba kuna namna ambayo anahitaji kuweza kujiweka katika mindset yake ili kuhakikisha anaweza kuepukana na vitu kama hivi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Haya mambo bwana mitandaoni yamezidi kunyanyua hisia kwa watu wengi sana, haswa kwa mashabiki wa pande zote mbili, kwa sababu kila mmoja yuko na fan base yake, na ukija kwa Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye ni wa social media, lakini pia hivi sasa ameweza kufungua blog yake na amekuwa akionyesha vitu mbalimbali, podcast yake ikiwa inafanya vizuri zaidi. So ukija kwa Zuchu ni msanii ambaye anaenda kufanya vizuri, so wote wako na fans ambao wanawafuatilia kwa kiasi kikubwa. So ugomvi huu pia umeweza kuwakutanisha fans mbalimbali wa wote wawili ambao wamekuwa katika ugomvi huu, na kila mmoja amekuwa akiwa anavutia upande wake, na pia comments zimekuwa ni nyingi sana. Wengine wamekuwa wakidedicate comment kwa Zuchu kwamba bwana, ni kweli kabisa kwamba kitu ambacho ameweza kukifata kwa Diamond Platnumz basi ni maokoto na sio kitu kingine. Lakini pia wengine wamekuwa wakimuhit sana Mange Kimambi kuweza kuona kwamba ni mtu ambaye mnafiki sana, na pia amekuwa akihitaji tu training ili aendelee kukaa on top pale katika utoaji wa habari, kwa sababu tunaona anakuwa anatoa habari haswa ambazo zimekuwa katika maudhui ya kuweza kuwasema au kuwahiti sana wasanii ambao wamekuwa hapo katika game hapa Tanzania. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.